Hivi ni kweli dunia inabaki kwenye alama za kujiuliza? Ni kweli mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin amefariki dunia au ni mchongo wa wajanja tu? Yevgeny Prigozhin, tunachojua hadi sasa kuhusu ni ajali ya ndege na yenye utata mno. Hizi ni taarifa za uhakika kuhusu kifo chake. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow, kunatajwa ni moja mahali ambapo pametokea tukio hilo linalomhusisha mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin, na baada ya kutajwa kwenye orodha ya abiria ya ndege ya kibinafsi iliyoanguka kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow. Mshirika mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, kampuni yake ya kijeshi ya kibinafsi imekuwa na jukumu muhimu nchini Ukraine kufuatia uvamizi wa Moscow mnamo Februari 2022. Lakini uhusiano wake na Bwana Putin ulidorora baada ya Prigozhin kuamuru wanajeshi wake kuandamana mjini Moscow katika uasi wa siku nzima dhidi ya viongozi wa kijeshi wa Urusi mwezi wa 6. Maelezo ya ajali hiyo baada ya kutokea yanakuja tofauti tofauti, lakini maelezo ya ajali hiyo bado yanaibuka. Haya ndiyo tunayoyajua hadi sasa. Chukua kiti, kaa pembeni, na kama una gahawa basi ongeza vikombe tu. Kama ni karanga, taratibu zipeleke kinywani. Sisi tunakuwekea fakti. Nini kilitokea kwenye ndege? Maafisa wa anga wa Urusi walithibitisha kuwa ndege hiyo Embraer Legacy ilikuwa ikisafiri kati ya Moscow na St. Petersburg ilipoanguka katika eneo la Tver kaskazini mwa Moscow Jumatano jioni. Lakini kituo cha Telegram kinachohusishwa na Wagner, Grey Zone, kiliripoti kuwa ndege hiyo ilidunguliwa na jeshi la Urusi eti, ingawa hakikutoa ushahidi wowote wa kuunga mkono madai yake. Ndege hiyo ya kibinafsi ilikuwa imebeba abiria 7 na wahudumu watatu eti. Kwa mujibu wa taarifa za awali, watu wote 10 waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliuawa. Miili yote inasemekana kupatikana. Ndege hiyo ya Embraer Legacy iliyosajiliwa na moja ya kampuni za Prigozhin iliwaka moto ilipogonga ardhi baada ya kuripotiwa kuwa angani kwa chini ya nusu saa. Picha za video zilizothibitishwa na BBC zilionyesha ndege ikianguka kutoka angani katika eneo la Kuzhenkino, Urusi. Inaripotiwa kwamba ndege ya pili ya biashara inayomilikiwa na Prigozhin ilitua salama katika mkoa wa Moscow. Na hivi mimi na wewe tunaweza tukakaa tukajiuliza, nani alikuwemo ndani ya ndege yake? Ndiyo. Ndege hiyo ya kibinafsi iliyoanguka ilikuwa na abiria 7 na wafanyakazi watatu. Shirika la usafiri wa anga la Russia liliwataja abiria hao 7 kuwa ni Prigozhin na mshirika wake wa karibu Dmitry Utkin, Sergei Protosenya, Yevgeny Makaryan, Alexandra Totmin, Valery Chikalov na Nikolai Matuseyev. Wafanyakazi hao walitambuliwa kuwa ni rubani Alexei Levishin, rubani mwenza Rustam Karimovu na mhudumu wa ndege Christina Respopova. Tunajua nini kuhusu shughuli za hivi karibuni za Prigozhin? Ndege hiyo ya kibinafsi inaaminiwa kuwa ilikuwa njiani kutoka Moscow kuelekea St. Petersburg ilipoanguka karibu maili 60 kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, tangu uasi wake wa muda mfupi dhidi ya makamanda wakuu wa kijeshi wa Urusi ambao alikuwa amewakosoa mara kwa mara kwa mkakati wao nchini Ukraine. Prigozhin alikuwa amekuwa kimya mno. Chini ya makubaliano ya kumaliza uasi, mashtaka dhidi yake yalitupiliwa mbali kule kwa makubaliano kwamba angehamia Belarus eti. Alionekana kufanya hivyo ingawa kwa ufupi na kwa masharti yake yeye mwenyewe binafsi. Katikati ya mwezi wa Julai, video ambayo ilionekana kwenye channel za Telegraph ilionekana kuonyesha Prigozhin akiwakaribisha wapiganaji huko Belarus. Lakini baadaye mwezi huo alipigwa picha katika jiji la Urusi la St. Petersburg wakati wa mkutano wa kilele wa Afrika na Urusi. Katika wiki iliyopita, Prigozhin alitoa taarifa yake ya kwanza ya video tangu uasi wa Juni, ambayo ilimuonyesha kuwa alikuwa Afrika wao. Hii ilisambaa sana. BBC haijaweza kuthibitisha ni wapi video hiyo ilirekodiwa mpaka sasa. Baada ya ripoti kuwa amefariki, shirika la usafiri wa anga la Urusi lilitoa kile kilichosema kuwa ni orodha iliyothibitishwa ya waliokuwemo kwenye ndege hiyo iliyoanguka katika eneo la Tver kaskazini mwa Moscow. Jina la Prigozhin lilikuwa la kwanza kwenye orodha hiyo. Na ni nini hivi kinachoendelea sasa? Kwa mujibu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi, uchunguzi wa jinai umeanzishwa kubaini chanzo cha ajali hiyo chini ya kifungu cha 263 cha sheria ya makosa ya jinai ya Urusi kuhusu usalama barabarani na usafiri wa anga eti. Wakati huo huo, huduma za dharura zimemaliza msako wao katika eneo la ajali. Gavana wa eneo la Tver, Igor Rudenya, ameripotiwa kuchukua udhibiti wa uchunguzi huo. Taarifa rasmi kutoka kituo cha PMC Wagner. Tunaomba vyombo vya habari pamoja na washirika wote wa PMC Wagner wasichapishe taarifa wala ujumbe ambao hujathibitishwa na uongozi wa juu unaosimamiwa na makamanda PMC Wagner kuhusu hatima ya Yevgeny Prigozhin. Tuko pamoja nanyi kwa kila kitu, hivyo tutathibitisha uhalisia kuhusu taarifa hiyo. Tuendelee kuwa na subra na ufuatiliaji wa kila kinachoendelea, kwa maana tukio hili limetokea ghafla na uthibitisho wa kifo cha mhusika bado hazipo wazi. Aidha amekufa au amelala. Tutapata uthibitisho kamili mara baada ya vyanzo vikuu vya Urusi kuthibitisha uhalisia wa tukio hilo. Ukraine haina uhusiano wowote na ajali ya ndege ya Zelensky. Ukraine haikuhusika katika kifo kilichoripotiwa cha bosi wa Wagner Yevgeny Prigozhin. Rais Vladimir Zelensky anasema. Ni hakika nadhani kila mtu anafahamu ni nani anayehusika, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari huko Kiev. Zelensky alifanya mzaha kuhusu wito wa Ukraine kwa mataifa mengine kwa ajili ya ndege zaidi za kupambana na uvamizi wa Urusi. Ukraine ilipotoa wito kwa nchi za ulimwenguni kuhusu ndege, hatukumaanisha hivi, anasema, lakini hii kwa njia fulani hakika itasaidia, anaongeza, akasisitiza juu ya Kiev kuwa na uhusiano wowote na kifo kilichoripotiwa cha Prigozhin. Kifo cha mkuu wa Wagner Yevgeny Prigozhin kikithibitishwa, kitajaribu udhibiti wa operesheni za maelfu ya mamluki wanaofanya kazi nchini Mali, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Libya. Wagner ina ushawishi mkubwa katika bara la Afrika ambapo inatoa usalama kwa baadhi ya viongozi wa Afrika kwa kupatiwa madini na makubaliano mengine ya kimkakati ya kiuchumi na kijeshi. Kundi hilo pia limekuwa muhimu katika kueneza ushawishi wa Urusi kupitia kampeni za vyombo vya habari ambazo kimsingi zinadharau Magharibi. Huko CAR ambapo vikosi vya Wagner vilialikwa na Rais Faustin Archange Touadera mnamo 2018, mamluki hao wameenea katika sekta ya vyombo vya habari, mbao na hata vodka ili kuunganisha maslahi ya kiuchumi katika nchi hiyo yenye utajiri wa madini. Mapema wiki hii, Russia House, kituo cha kitamaduni chenye uhusiano wa Wagner kilichoko katika mji mkuu wa CAR, Bangui, kilitangaza maonyesho ya kibiashara ya miezi mitatu kwa wafanyabiashara wa Urusi wanaotaka kupanua shughuli katika eneo hilo. Hii inaweza kuwezesha kampuni zinazohusishwa na Wagner kufanya kazi nchini CAR na kukwepa vikwazo vya Magharibi. Hata hivyo, mamluki wanaofanya kazi nchini CAR wameshatumiwa kwa ukatili wakati wakipigana na waasi nyuma ya nchi hiyo kutokuwa na utulivu. Serikali inayoongozwa na jeshi la Mali pia imekuwa ikitegemea sana Wagner baada ya kumaliza makubaliano ya usalama na Ufaransa na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Angalau mamluki 1000 walitumwa huko mwishoni mwa 2021, ingawa maafisa wanakanusha uwepo wao. Mwezi Mei, Marekani ilimwekea vikwazo kiongozi mkuu wa Wagner huko Ivan Maslov kwa kutumia mali kupata silaha kwa ajili ya juhudi za vita vya Urusi nchini Ukraine. Aina mbalimbali za shughuli zinasisitiza umuhimu wa Afrika kwa sera ya kigeni ya Urusi. Mwisho, walakini uaminifu wa watendaji wa Wagner kwenye bara itakuwa muhimu katika kuunganisha ushawishi wa siku zijazo wa Moscow.
Hivi leo tuishie hapa, lakini bado wiki hii yote tunayo taarifa hii. Kifo cha kiongozi huyu mkuu wa kundi la mamluki la Wagner, Yevgeny Prigozhin, imeshtusha sana watu wanaopenda taarifa kutoka kwake. Sisi tutakuletea undani wa taarifa kama hii. Bila shaka umepata kitu kutoka katika taarifa hii. Asante na kwaheri. Tukutane katika